Hata kama inawezekana Bashe tuongezwe makampuni mengine, hatutajiri kuwa na kampuni moja au matatu au hata matano kama kuna uwezekano. Hata kampuni ikipata vyama vitatu vinne, ipambane iongeze uzalishaji ili tupate unafuu wa nini wa masoko, kwa sababu tunapokuwa na makampuni mawili bado hayatutoshi. Ndio maana unaona kule mwingine ananunua madaraja ya chini, huku mwingine ananunua madaraja ya juu. Sasa ikishafika katikati hapo zitafahamu inaonekana. Cha msingi mimi ni muombe ndugu yangu Mheshimiwa Bashe, waziri wa kilimo, kwamba kama kuna uwezekano watuongezee makampuni mengine wilayani Serengeti. Mimi kwa jumla niwaombe viongozi wangu, wanunuzi wa bodi wa TTB wote wametenda haki.
Mimi ninashukuru sana kwa awamu hii ya Mama Samia kutuweza kutuwezesha makampuni mengine kuingia wilaya ya Serengeti. Hususani kama Gropa imekuja imetuinua kwenye kimo cha chini sana kutupeleka kwenye madaraja mengine ambayo hatujawahi fika kwa msimu mwingine. Tungeomba serikali iwe na sisi karibu, kwa sababu hii na zao ni zao la biashara na ni zao ambalo linajulikana kidunia. Kwa hiyo na sisi tuweze kunufaika na hili zao, kwa sababu tunatoa ushuru sana mbele ya serikali.
Sisi ni wakulima ambao tunazalisha zao la tumbaku wilaya Serengeti, na tunashukuru Mungu, isipokuwa tuna changamoto ambayo tulikuwa tunaomba serikali tusikilize. Hususan tulikuwa miaka mingi tukilima tumbaku tukiwa na kampuni moja, lakini sasa hivi tunashukuru Mungu tumeweza kuwa na kampuni mbili, ambapo ni Gropa imeweza kuinua ukulima wa kiwango cha chini, at least kidogo mkulima kunufaika na tumbaku. Lakini tunashukuru, mimi binafsi napenda kupongeza viongozi wangu wa Jembe ni Mahali, mwenyekiti na katibu na wajumbe wote wa bodi kwa kupambana kuanzia mwakani uliopita. Tulikuwa na deni kubwa hususan mwaka huu tulikuwa kama na milioni 600 ambayo tulikopa benki, lakini tumeshukuru Mungu ametusaidia, tumeweza kulipa deni, mkulima amenufaika na hela yake. Kwa ni jambo la kumshukuru Mungu sana.